Mambo ya kifamilia. Mambo ya kifamilia yana mambo mengi. Nazungumzia kuhusu mijibaba mingine, nazungumzia kuhusu wanaume wengine na wake zao na kina mama. Unajua kuna waume wengine ambao hujigamba sana kwa wanaume wenzi wao ama kwa wanawake. Unajigamba tu kwamba anaona yeye ni mwanamume, sasa anaenda kwa rafiki zake au kwa wanawake wafanyakazi wenzake, anaanza kujigamba, kujipiga kifua, akidharau kina mama, akidharau wanawake. Unajua kuna wanaume wa namna hiyo, sote si sawa. Sasa mwanaume huyo kumbe ni yule yule ambaye anakaliwa nyumbani.
Mabudo, unajua mimi saa zingine nakaaga hivi chini nashindwa, wasichana hutaka nini?
Aje tena mtu wangu umekaliwa nini?
Ah ah. Ushaipataga unachiki msee kaa Pablo.
Au mse amewekwa?
Kai.
Pablo ni mtu wa kuolewa jamaa.
Au mse si ameoa?
Mse
Ongelea mwanaume. Juzi huyo mzee bana, huyo mama mzee juzi amekuja amemlima hapa mpaka nikashindwa huyu boy nini bana.
Eh.
Buda
Unatongoja na mmaga.
Ona maana leo yuko base.
umse amepigwa.
Wewe unamuona?
Akona dance hiyo jamaa basi.
Amepigwa.
Na mimi wacha nikwambie hivi, mimi hurumia sana hii generation ya sasa hii.
Ka.
Nakwambia ile time nilikuanga mtoi, sizi yangu mwenyewe hata angeniita. Eh? Na sasa hivi vile nimemari mtu wangu na ndevu mzee kipupe pale, mzee, eh? Mimi naingianga tu kejani, mimi ndio ule baba yao. Eh? Nikishaingia wapi kejani mzee? Nakwambia mko watu zile fanyeni. Nakwambia ukishakohoa hivyo nakaa chumvi ilikuwa imeisha, huwezi ambua story mzee.
Ushanipatia clue buda. Ushanipatia clue.
Wacha nikwambie kitu. Unatuanga mtu kofi, mtu akikuongelesha unatuanga mtu kofi, unatuanga mtu kofi anazunguka ile bendera ya ubako mtu wangu. Eh?
Eh, clue hapo.
Nakwambia iko nini? Twanga mtu mtu wangu. Twanga mtu, eh? Vunja twanga mtu iko nini?
Kabisa kwani.
Eh?
Adaka. Adaka. Unatwanga nani? Nimekuuliza unatwanga nani? Sina kuongelesha wewe. Hmm? Ule mtoto papa si umemtoa? Umemtoa? Nakuuliza, hebu amuka uende kule unaenda. Ingia kwa nyumba na kuja.
Blana nini tena?
Na nyinyi kazi yenu ni hapa ni udaku kwa wanawake.
Wewe umesikia
We.
Wewe msina wewe na usijaribu kuongea.
tuna wera nini? Iya,
Wewe.
Ai, we niangalie vizuri.
iya. Unaona mimi ni bwanako nini?
Niangalie
Takulima
Unadhani si ni Adaka?
wewe.
mimi.
Peleka huko.
Wewe kwanza naweza tandika hata kushinda huyo Adaka. Angalia mwingine hapa.
Peleka huko.
Kama unitandike basi. Nini bed sheet nini?
Masura nyinyi.
Buda wacheki.
Ai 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 ai.
Gai gai gai. Buda.
Nini ni gani hizo tena mtu wangu?
Msina vile ni mbigi ametuchocha hapa.
Amecha ati una mtu wangu.
Yule yule alikuwa akijigamba na kujipiga kifua, anaambiwa na mke wake, wewe unafanya nini hapa? Mnazungumza nini? Ushabadilisha watoto napkin, ushaosha watoto, yaani vile nilivyokuwa ninakwambia ufanye umefanya. Hasa unaketi hapo ndio unapiga story na hujaingia ndani. Angalia, hebu ingia ndani, ingia ndani. Mtoto analia na unaketi hapa, hebu ingia ndani, badilisha mtoto nepi. Namna gani wewe? Nimeleta ndizi, hujachambua ndizi mpaka sasa, hujachambua ndizi mpaka sasa. Nani akushambulie? Usiku mtakula nini? Hebu ingia ndani, ingia jikoni. Ni nini? Ni nini wewe unakaa tu hapa, unakalisha makalio hapa? Sasa huyo huyo ambaye alikuwa akijigamba amenywea, amenywea kama kuku aliyenyeshewa na mvua. Na kuna watu namna hiyo, na kuna wanaume namna hiyo ambao wanakaliwa nyumbani, lakini akiwa peke yake na marafiki zake anajigamba, mkia uko juu, lakini mama akitokea mkia unajikunja. Huo ni ungwana? Nauliza wanaume wenzangu, kuwa na tabia kama hizo za kujigamba na kujinaki, kumbe wewe ni mmoja kati ya wale unaokaliwa nyumbani. Ni ungwana? Tabia za kifamilia leo ni michache kabisa, na mambo haya ya ploti na vile watu wanavyokaa katika sehemu mbalimbali, katika mitaa mbalimbali, na ni mambo ambayo yanatokea. Haya si mambo ya kutunga au mambo ya kufikiria, ni mambo ambayo yanafanyika. Hebu chukulia kwa mfano mtazamaji, eh? Mnakaa kaa katika nyumba za karibu karibu, katika mtaa fulani fulani, au hata katika ploti na kadhalika. Sasa ikiwa ni majirani, majirani wanasaidiana, majirani wanatembeleana, majirani wanasalimiana, wanaamkuana.
Huwezi kumpita jirani yako asubuhi bila kumwamkua, ama sivyo? Si lazima utamwamkua. Umeamkaje, mwambaje, mwajisikiaje na mambo kama hayo. Sasa kuna kina mama wengine ambao wana wivu kweli kweli, wivu wa kijinga naweza kuita namna hiyo, au wivu wa kipumbavu.
Zoa, habari yako?
Mzuri.
Nilikuwa nakuuliza huku kwenyu kuna maji?
Maji si yako.
Ai, na mbona huku kwetu siku mbili sijaona maji?
Pengine mlikatiwa.
Nilikuwa nasemaje? Kama mnaweza kuwa na maji basi simsaidie mtungi mbili.
Ubebe mtungi wako uje uchote ama upewe mtungi kutoka hapa?
Oh, mama yuko?
Si yuko?
Ah, basi wacha nimuone nimuombe. Habari yako Mali?
Wewe unatafuta nini hapa?
Ah, nimekuja tu kuangalia maji. Huku kwetu hakuna maji.
Hapa ni Nairobi Water. Nakuuliza hapa ni Nairobi Water. Nakuuliza cha urembo. Yaani katika wanaume wote uliona ni Zoa kwa sababu anaitwa Zoa ukajua yeye ni mazoazoa.
Ai, Mali, mimi nimekuja tu kuulizia maji.
We sema polepole. Nilikwambia hivi, kama huyu Zoa wampenda sana, ungeenda umbook maternity. Tumeelewana? Nakuulizaje? Ukiona bwanangu tu ni kumfuatafuata saa yote.
Wapi?
Ati wapi? Hapa unafanya?
Nilikuwa nimekuja kukuona Mali.
Kuniona nini? Kuniona hiyo muda yote ukujua niko? Mbona ukuja saa ile Zoa yuko nione? Nakuuliza we mwanamke wanitafuta nini?
Mali, mimi nimekuja kuangalia maji. Mimi sina maneno mengine.
Alizoa mali na akatosheka. Nakuulizaje, mwanamke gani huyu? Unaombaomba maji, bwanako ajui unahitaji maji. Basi nakwambia hivi, wewe ulizia maji, uchafu gani hiyo unatangaza? Unakula kumletea bwanangu vundo na hiyo uchafu yako hapa. Nakwambia hivi, cha urembo, tafuta rika yako, usisikie akiitwa Zoa ukaona basi azoazoa kila kitu. Alizoa mali na akatosheka.
Ah, pole.
Wewe amka, amka umfuate huyo, amka umfuate
Twende wapi? Nifuate nini? Nataka.
Zoa pale. Utashika nini?
Sasa nkuja hapa kuuliza maji kwani mimi
Utashika nini hapo?
nishike nini?
Mifupa mitupu, hana steki, hana nini?
Nishike nini? Sasa mtu kuuliza maji pia kwamba la.
Utosheki na hii body, utosheki na hii body dadi.
Kwani kwambia sijatosheka?
Na ni nini muulizana naye?
Ameuliza maji, ameniuliza nini mimi?
Ndio kaitwa Zoa. Basi utazoa kila kitu dunia mzima. Waambie umezoa mali peke. Wewe cha urembo nakwambia.
Na wewe usije kuuliza maji hapo, usiniletee balaa bure.
Ha! Na waingia wapi? Nendeni mkamalizane.
Malizane nini?
Utanitambua tukikutana. Dadi na wewe nakwambia leo hutoki nje.
Nishakuona unkuja tena wamfuata mume wangu wamfuata bwanangu. Sasa yote hayo yamekujaje? Na huyo amekuja kuja kuamkua na kuomba maji, wala hana nia, hana fikira zozote za kutongozana, hana fikira zozote za kumtongoza mume wa mtu. Ameenda tu pale, amemkuta asoma gazeti, amemwamkua vizuri kwa heshima, na akauliza kama anaweza kusaidiwa maji. Sasa inakuwa ni fujo, sauti ya mama yule wa mzee iko juu, na huyo amekuja kama jirani mwema kuomba maji. Sasa amezuliwa maneno mengine ambayo hata yeye mwenyewe hakuyafikiria. Huo ni ungwana kweli? Nauliza, tabia kama hizi majirani, mahali mnapokaa mitaani, ni ungwana? Haya mambo ama hii tabia ya kuzulia mtu mambo ambayo hafanyi, mambo ambayo hanayo, mambo ambayo hata hayafikirii, yanaudhi sana, yanaudhi sana. Kwa mfano, katika ploti ama mitaani ama nyumbani tu, mahali mnapoishi, mahali mnapokaa, pengine una dadako wewe kijana, wewe mvulana, una dadako, na huyo dadako hawezi kuwa mpenzi wako, hawezi kuwa rafiki yako, hawezi kuwa girlfriend wako. Huyo ni Dadako.
Vizuri sana. Cheki vile huyu jamaa anakaa.
Chana huyo hata.
Na ile ambayo tulikuja tukiwa kwenye meli kwa.
Aya, sikupiga hizo.
Ah, nimeona ndio hapa. Huyu jamaa venye alituangalia sana.
Wewe.
Natokea vizuri.
Wewe. Nimba naye.
Ni mbaya kana kakako.
Okay. Wewe ni mara ngapi ndakwambia usiku unakuja kwangu, unakuja hapo kwetu kuongea na sister yangu?
Ni nini mbana?
Alice, nyamaza, mimi ni kakako mkubwa, unasikia?
Oh. Huh?
Ni mara ngapi nimekwambia wachane na huyu makanga?
So unataka ni roll na wewe?
Hebu sikiza. Unapelekwa shule expensive, alafu unakuja hapo kwanza kucrawl na mtu mwenye anashindanga ameswing kwa mlango ya matatu kama monkey.
Si umpe kazi basi.
Mi ni babako, mi nikupatie kazi. Ni mara ngapi nimekwambia usiku unakuja hapa kwetu?
Njoroge, mbona unanidharau?
Sababu wewe ni makanga.
Shida iko wapi?
Msee, sizi yangu amepelekwa shule expensive. Unasikia? Ndio ishi life poa. Wewe unakuja hapa kwa kwanza kuharibu life yake. Eh?
Nani amekwambia nimekuja hapa kuharibu maisha ya dadako?
Umekuja kumharibu. Kwanza wewe hata una class. Wewe ni wale machali wa kwenda huko, unakula ulimi huko na supu ya mutura. Alafu unakuja kutaka kupeleka sister yangu your life. Shali enda kwa hao.
Acha, siendi.
Shali enda kwa hao. Right, slap the hey, toka hapa, enda kwa hao. We boss. Mara ngapi nimekuambia uache kuja hapa kwetu unasumbua sister yangu?
Nimekuja hapa kumuona Shali kwa sababu nampenda, ndio maana nakuja hapa kumtafuta kila siku.
Kumpenda nini? Sitaki uongee na sister yangu. Unasikia?
Kwa nini? Kwa nini nisiongee na sita?
Sababu sitaki uongee na sister yangu.
Mimi nampenda dadako, ndio maana nakuja hapa kumuona kila wakati.
Mapenzi yako.
Lakini wewe ukija kuniambia nisije kumuona dadako inamaanisha nini? Ha?
Nimekwambia uachane na sister yangu, unasikia? Boss, hauna class. Unasikia? Ufala yako utapeleka huko kwa makanga wenzako, unasikia?
Sikiza Njoroge, nampenda sana Shali. Ndio kitu kinachonileta hapa kile itwapo leo.
Oh.
Lakini nikija hapa unanivunjia heshima jamani, mbele ya Shali, sio vizuri.
Boss. Kwa hivyo unataka kutoa sister yangu hapa anaishi life poa, umpeleke huko kule mapenzi. Wewe mwenyewe ni mtu wa makanga huko. Haunanga pesa yote, alafu unakuja hapo unaleta mapenzi hapa. Toka hapo uende.
Njoroge, shida ni nini?
Utatoa ujinga hapa.
Ni wivu ama ni nini unasikia?
Wivu ya nini? Wivu ya hii kitambi yake na hii kichwa yako. Na hizi viatu zako zimefade. Eh?
Njoroge,
Unangoja nijirudie, toka hapo uende.
ni wivu ama ni nini? Ni shida gani unayo?
Wivu ya nini? Hauna class, toka hapa enda. Kwenda, na nikuone hapa tena na sister yangu utaona venye ndakufanyia wewe. Usijirudi hapa tena, ndakufungulia madogi wewe.
Hata huwezi kumuuliza dadako huyu ni nani, akuelezee vizuri. Pengine hata ni kijana hana maneno, ni kijana mwenye heshima zake, lakini anajuana na dadako na amemtembelea tu, kuna ubaya gani? Badala ya kumkaribisha nyumbani, patie maji, patie juisi, mpatie soda, wewe unatoka na ukali, nisikuone tena na dadangu wewe, nitakufungulia mbwa, nikikuona hapa tena nitakufungulia mbwa, nisikuone hapa tena na wewe, yani sasa huyo ni dada anaambiwa, na wewe nisikuone tena na huyu kijana hapa, nisikuone na huyu mvulana hapa, nikikuona naye wewe utaona. Sasa unakuwa mkali ya nini? Kwani wewe ndio utamuoa dadako? Wewe ndio utamuoa dadako? Wewe ndio utakuwa rafiki na dadako? Lazima apate mvulana, lazima apate mwanamume. Maisha yako namna hiyo. Na pengine hata si rafiki yake, wanajuana tu, labda pengine ni rafiki wa dada wa yule kijana, lakini ushaleta fujo, vurumai na kero na matusi na kumtukana hata dadako na kumtukana hata yule mvulana anamtembelea dadako. Tabia kama hizi zinaudhi sana, tabia mbaya za kishenzi, na kuna watu ambao wana tabia kama hizo, na huo ni ungwana? Nauliza, tabia kama hizo ni ungwana? Siku hizi watu wengi sana, haswa zaidi kina mama, wamejiingiza katika mambo haya ya chama, chama, chama. Na kweli vyama kama hivyo vinasaidia sana miradi mbalimbali mbali ya maendeleo, miradi mbalimbali mbali ya kina baba, miradi mbalimbali mbali ya kina mama, miradi mbalimbali mbali ya vijana na kadhalika. Sasa jambo la ajabu ni kwamba kuna wake wengine wana wivu sana na waume zao. Unakuta kuna chama ambacho mwanamume pia yuko hapo, mwanamke pia yuko hapo, msichana pia yuko hapo, vijana pia wamejiunga na chama kama hicho. Sasa unakuta pengine baba wa nyumba fulani ambaye ameoa, yeye ni mwenyekiti wa chama hicho. Sasa kuna wasichana hapo, kuna mababa wengine hapo wamejiunga.
Kuna wasichana, kuna wanaume wamejiunga pia hapo, wavulana na kadhalika na vijana. Sasa unakuta yule mke ambaye bwana ndiye mwenyekiti yuko pia katika chama hicho hicho, lakini wivu umemjaa.
Nafikiri chama yetu haendelei vibaya. Unaona watu wanajitahidi. Huyo msichana hajachelewa zake, wewe unachelewa wewe.
Si nilisema nitalipa Friday.
Sasa ukisema Friday, kila mmoja akisema Friday, wewe mwenye kupewa pesa siku hiyo atangoja mpaka Friday.
Ah, kesho nitaleta.
Sisi tukisema tarehe fulani ndio mtu alipa, ni tarehe fulani.
Sawa.
Wewe Shali, mwezi mmoja ndio hukuleta kwa wakati.
Lini?
Last month.
Last month nilikupea pesa zo hata before mwezi ufike katikati.
Ni mwezi gani hukuleta? Oh, ni ule mwingine ulipita. Naona ulileta kuchelewa, lakini ulilipa. Wewe balaa iko kwako.
Bala gani tena?
Wewe uleti pesa kwa wakati.
Lakini safari tu nilipe tu badala ya hiyo time.
Hapana, siku ikiambiwa ni tarehe fulani mtu ulete pesa tarehe hiyo hiyo.
Ndio zipata shida kwani.
Sasa mtu kama anataka pesa, ni siku yake, alafu mwambie hata atapata pesa baadaye, unajua na shida gani?
Na tunaweza weka tu kwa bado tu.
Bado nini?
Hakuna tu hiyo nusu.
Wewe utapata nusu nusu, wewe ukilipwa nusu utakubali? Kila mmoja alete nusu siku huyu msichana anajitahidi sana.
Sitakubali lakini.
Tarehe ikifika nge na yeye nge.
Atakosa kujitahidi. Ni nini unafanya kwa hii baraza Zoa?
Si chama, si chama.
Nishakuandalia ndani ya nyumba.
Tumalize mambo ya chama.
He, chama ya wanawake tupu.
Huyu unamuona mwanamke
Mimi mwanamke.
Bodyguard wa kukuonesha kule utakokuwapitisha.
bodyguard wa wapi?
We nikiongea nyamaza, hizo macho zako za Kichina mimi hazinitishi. Kuja polepole rafiki yangu. Na waulizaje Zoa, tangu mimi ninakuandalia maji ya kunawa, ule kipepeo kiko hapo, ukaona utosheki, ukaona uje hapa. Kwa hiyo umejitoa sadaka
Huko ni kuniaibisha wewe.
na
Hebu mwambie.
unaibishwa
Sasa watu wankaa mambo ya chama hapa waje wafuata nini hapa?
ukiwa wamaliwaza na kuaibisha.
Wewe wangu ngoja nyumbani.
Wewe wamtaka huyu?
Hii pesa ya chama na wasichana wadogo tuwafanya nini hao?
Na umesema vizuri, wasichana wadogo. Na wasichana wadogo watafuta nini kwenye chama? Babu wewe, babu mzima, mtu mzima, kigego. Watakaje?
Mimi kijego.
Si ndio?
Kijego.
Sasa watakaje?
Unaona kizaliwa meno juu.
Ah, ndakosaje kuambia unaya juu kama utosheki na mimi waongeza hawa si ni meno ya juu?
Sije tosheka kwa nakotakata kule nyama.
Na oh, tena unajua kusema hivyo Zoa?
Mwambie bibi yake anyamaze kwanza.
Nakuulizaje wewe una bwana? Wewe mwenye kujifanya nga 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 hapo una he!
Unataka kunitafutia bwana?
Na huyo unakaa naye, na huyo unakaa naye.
Wote wana waume zao, wote wana waume zao.
Ongea polepole. Ongea polepole mami. Ha!
Bibi yangu na kelele.
Wajua cha mtu vile kitamu kichungu.
Ndio masiku hapa.
Wewe na wewe wangoja. Kwanza wewe nimekukanya na Zoa, nimekukanya. Wataka nguachie? Wataka nguachie? Wewe na wewe ulizana nini na huyu?
Mami wanaibisha ndipo.
He, he. Nikose kukuaibisha wewe niaibishe nani?
Sasa wafuata nini hapa chamani?
Wangu harusi marriage certificate.
Nitie kwenye niweke kwenye kibeti basi.
Ngweke kwa kibeti, ngoja uone. Amka, amka.
Drama si drama.
Namchukua. Mna swali? Ah, we sawa, we nakupenda wajua.
Enda na yeye hata hatumtaki.
Wewe ni bibi yangu.
Ah, hiyo ni shida yako, katangaze.
Hatumtaki.
Na ganji zetu, pesa zetu.
Nakuuliza, wewe una swali la maana. Pesa zako wataka pesa gani?
Si pesa si ndo wawachia.
Huyu ni bank.
Nezo pesa za chama ndio wanunua madera basi.
Achukua mwende na yeye basi.
Ninunue. Aya, ninamchukua. Mtabakia hivyo na hasara juu.
Aenda.
Msome lebo. Twende. Dadi, wewe ni nini ya kusumbua?
Huo wivu ama wivi?
Kwa nini sikupende? Kwa nini sikuwe na wivu na wewe?
Mbona mimi sikatai wewe ni mwenyekiti, lakini mbona wasichana ni wengi hapa? Mbona wanawake hawa ni wengi? Ni nini? Wote hawa ni chama, wote hawa ni chama, wote hawa ni chama. Yaani inakuwa ni fujo, inakuwa ni kero, mpaka wale wanachama sasa wanaanza kushangaa, huyu ni mama wa aina gani? Sasa akili zake zinampa kwamba mzee atawatongoza wale wasichana, mzee ana urafiki na wale wanawake, na hali hawa wamejiunga tu na hicho chama.
Na mzee ni mwenyekiti. Kina mama ambao mnafikira kama hizo, kina mama ambao mna wivu wa aina hiyo, huo ni ungwana kweli? Muko ndani ya chama, lakini wivu, wivu, wivu umewajaa. Mkikuta mzee amezungukwa hapo na wasichana wengi na wanawake wengi, inakuwa ni balaa. Unatoa fujo na vurumai na ghasia na hata kutaka kupigana na kutoa matusi, cheche za matusi. Ni ungwana? Tunakushukuru mtazamaji kwa kukitazama kipindi hiki cha Je, Huu ni Ungwana? Nasi twafurahi, nami natarajia kwamba yote tuliyosimulia katika kipindi hiki hii leo yamekuwa ni ya manufaa kwako. Kwa niaba ya wote waliokifanikisha kipindi hiki hapa hivi leo, mimi ni Leonard MamboMbotela nikikwambia kwa heri, na zaidi ya yote kuwa muungwana.